Baraza la magavana kupitia mwenyekiti wa kamati ya fedha ambaye pia ni gavana wa Kakamega Fernandes Barasa sasa limegeukia bunge la seneti kwa msaada katika juhudi zake za kushawishi wizara ya fedha kuipa mgao wa shilingi bilioni 425 wanazohitaji na wala sio bilioni 385 walizotengewa kwenye makadirio ya bajeti kwa mujibu wa taarifa ya sera ya bajeti.
I would be keen to know what is your proposal on that joint strategy.
Our main focus really is not even on the projected revenue growth, but unpacking the specific allocations in the budget policy statement.
Amesema serikali inaweza kuwafikia matakwa yao endapo itazingatia majukumu yote yaliyogatuliwa na kuziambatanisha na rasilimali iliyotengewa kikamilifu.
For example, it will make a lot of sense if national government, through the Ministry of Health, relinquishes functions like constructing level 2 or level 3 hospitals. The bottom of the pyramid in matters agriculture is the counties. So why do you want to have 6.6 additional billions in the national government, and yet those functions are being done in the counties?
Tume ya ugavi wa mapato ya serikali CRA pia imefika mbele ya kamati hiyo ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji James Katule.
The government is on record saying we want to grow the economy from the bottom, and we are trying to pursue that. Let's achieve it in terms of allocating the budget.
CRA inakiri ugatuzi huenda ukalemazwa endapo hautalindwa na kufadhiliwa ipasavyo.
So Parliament has the powers on the revenue allocation. We don't allocate revenues. We recommend to Parliament to allocate revenues, and we try to the best of our ability to give the justification that there be fairness between the national and the county government.
Sasa baraza hilo linajipa tumaini kwamba maseneta ambao ndio walinzi wa ugatuzi watahakikisha haki imetendewa serikali za kaunti.
But I'm very confident Senate cannot support 385 billion because it's even below the constitutional requirement of 15%. So we are expecting not less than the amount recommended by the Commission on Revenue Allocation of 47 billion.
I believe we don't have any other business.
Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.